Mtazamaji, ni habari mzuri kwa Wakenya hapa nchini ambao walikuwa wameanza kuingiwa na baridi kutokana na bajeti yake Rais William Samoei Ruto, bajeti ya mwaka 2023/24, kwani sasa hivi mahakama ya juu imeweza kusimamisha bajeti hiyo ambayo iliweza kutiwa sahihi naye Rais William Samoei Ruto isije kafanya kazi mpaka ile siku ambayo kesi iliyoweza kuwasilishwa mahakamani naye seneta wa Busia Bwana Okiya Omtatah kuweza kusikilizwa na pia kuweza kuamriwa. Mahakama hiyo iliweza kutoa oda ya kusimamisha bajeti hiyo, ya kusimamisha rege hiyo ya bajeti ya Rais William Samoei Ruto ambayo ilikuwa inakuja kuwanyanyasa Wakenya hapa nchini hadi vipengele fulani vitakapo suluhishwa kupitia mahakamani. Kwenye habari jinsi ambavyo unaona hapo kwenye skrini yako, President William Samoei Ruto could find himself trapped between a rock and a hard place as High Court order halting the implementation of Financial Act 2023 stands in his way to generate over 200 billions more in revenue through different tax measures. Umeona mtazamaji, Rais William Samoei Ruto sasa hivi yuko kwenye njia panda baada ya mahakama kuweza kusimamisha rege ya bajeti yake ya mwaka 2023, bajeti ambayo inakuja kuwapea Wakenya pressure nyingi zaidi. Imagine sasa hivi mtazamaji, mafuta yameongeza. Sasa hivi karo ya shule inaenda kuongeza, sijui wanafunzi watarudi shule vipi. Kumbuka kwamba sasa hivi wako kwenye likizo fupi ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo half term. Unajua kipindi ambapo nilikuwa napita pita hapa hivi kwenye mitaa yangu mtazamaji, niliweza kupata wazazi wakiwa wanalia zaidi, hata wajui jinsi ambavyo wana wao watakuja kurudi shuleni mtazamaji, kutokana na hii bajeti kuweza kuongeza bidhaa, unga, sukari, kila kitu kimeweza kuongeza. Kumbuka kwamba hii bajeti ambayo Ruto aliweza kuisign ilikuwa inapaswa kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa Julai ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Hata hivyo, baada ya mahakama kuweza kusimamisha agizo hilo kutekelezwa, mtazamaji, bado EPRA, ile tume ambayo inasimamia kuongezwa kwa bei za mafuta hapa nchini, iliweza kuenda kinyume na agizo la mahakama, ikaweza kuongeza bei za mafuta ya petroli, mfano kutoka shilingi 180 hadi shilingi 190, mtazamaji. So ni habari zingine mbaya zaidi kwa Wakenya, pia tena ni mzuri kwa Wakenya kwa sababu unajua mahakama imekwisha simamisha hiyo implementation ya bajeti. Ukiweza kuangalia hapo, habari hizo ziliweza kusema kuwa Judge Mugure Thande on Friday temporarily suspended implementation of the tax measures affecting some of the measures that could have taken effective yesterday on July 1st when the government's financial year starts. Kile ambacho nimeweza kukuambia, bajeti ambayo Ruto aliweza kuitia sahihi ilikuwa inapaswa kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa Julai. Among the key measures that were expected to take effect on July 1st was the increase of value added tax on fuel products for 8% from 8% to 16%. Alafu introduction of 1.5% housing levy on workers and raising the turnover tax for business with annual revenues of between 1 million and 25 million. Mtazamaji, umeweza kuona mahakama iliweza kusimamisha rege yake Bwana Ruto na zile ama yale mambo ambayo yalikuwa inakusudiwa kuja kuanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa sita ni yani mwezi wa saba kuniradhi, ni pamoja na kuweza kuongeza VAT ya mafuta kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16, kitu ambacho kiliweza kuongeza bei. Umeona mtazamaji? Sasa nashangaa hii Kenya yetu inafuata sheria kweli?
Kwa sababu mahakama iliweza kusimamisha mafuta yasiongezwe bei, ama ukipenda ile bajeti ambayo Ruto aliweza kuitia kandarasi isije kafanya kazi, lakini tume ya EPRA imeenda mbele na kaweza kuongeza mafuta bei yake na ikaanza kufanya kazi. Umeona mtazamaji? Aso mambo mengine ambayo yalikuwa anaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1 ni pamoja na ile asilimia ya 1.5 ya housing levy, ile ya kuja kujenga bei nyumba za bei nafuu, pamoja na pesa zingine ambazo zilikuwa zinafahamika kama raising the turnover for tax business with annual revenues of between 1 million and 25 million. Umeona mtazamaji? So sasa hivi hatujui iwapo Bwana Ruto ataenda kufuata agizo hili la mahakama ambayo iliweza kupeana agizo kwamba bajeti hiyo iweze kusimamishwa hadi kipindi ambapo mahakama itakuja kusikia kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani nayo Okiya Omtatah pamoja na kuweza kutoa hukumu yake. Bwana Okiya Omtatah aliweza kufikisha kesi mahakamani akisema kwamba kipindi mambo fulani wa fulani yalikuwa yanaongezwa kwenye bajeti, Bwana Ruto na utawala wake hawakuweza kuseek maoni kutoka ama ukipenda hawakuweza kuseek views kutoka kwa Wakenya kabla ama hawakuweza kuhusisha Wakenya kwenye makadirio ya bajeti kabla hajaweza kuyatia sahihi. Je, maoni yako mtazamaji ni yepi? Wewe unaona kwamba Bwana Ruto anaweza enda akaheshimu kile ambacho mahakama imeweza kusema kwamba hapana, hii bajeti wacha isimame kidogo hadi kipindi ambapo kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani naye Okiya Omtatah itakaposikilizwa na kuweza kuamriwa. Unaona kwamba Ruto ataweza kusikiliza hilo ama ataenda kinyume na mahakama ya hapa nchini? Unajua tunaelewa Bwana Ruto huyu aweze akaheshimu mahakama. Hayo ni maoni yangu. Bwana Ruto aweze akaheshimu mahakama, lakini ingekuwa ni vizuri wewe uweze kunipea mchango wako. Unaona kwamba Bwana Ruto anaweza akaheshimu mahakama na aseme wacha tu tutege mpaka siku yenye mahakama itaweza kuamuru, ndipo tuweze kuona cha kufanya. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Igoit na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde kadiri yanavyozidi kutokea hapa nchini. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi.